DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya Wapalestina nusu milioni wameachwa bila makazi kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel kusini na kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Viongozi wa mataifa ya ukanda wa Nordic wamekubaliana kuiongezea msaada Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine akiwa katika ziara ya kidiplomasia mjini Kiev. Habari kamili. Gaza. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya Wapalestina nusu milioni wameachwa bila makazi katika kipindi cha siku za hivi karibuni kufuatia kuongezeka kwa operesheni za kijeshi za Israel kusini na kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la umoja huo linalowasaidia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, takriban Wapalestina 450,000 wamelazimika kuondoka kwenye mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza katika kipindi cha zaidi ya wiki moja iliyopita. Watu wasiopungua milioni 1.3 walikuwa wakiishi katika mji huo kabla ya Israel kuanza kuingia kuendesha operesheni zake. Israel inasema Rafah ni ngome ya mwisho ya wanamgambo wa kundi la Hamas. Maafisa wa Palestina wamesema mashambulizi ya Israel katikati mwa Gaza yamewaua kiasi watu 12 usiku wa kuamkia leo Jumanne. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema gari lililokuwa limewabeba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambalo limeshambuliwa kusini mwa Gaza lilikuwa katika eneo linalokabiliwa na mapambano wakati wa tukio hilo. Umoja wa Mataifa umesema afisa wake mmoja wa usalama ameuawa katika tukio hilo. Stockholm. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo Jumanne atakutana na waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson katika mazungumzo ya nchi hizo mbili. Scholz ambaye yuko ziarani Sweden jana alikuwa na mazungumzo na viongozi wa mataifa ya ukanda wa Nordic ambapo aliyatulia mwito mataifa ya Ulaya kuiongezea msaada wa kijeshi Ukraine na hasa mifumo ya ulinzi wa anga katika wakati nchi hiyo ikipambana kuyakabili mashambulizi ya Urusi katika eneo lake la kaskazini mashariki. Kansela Scholz amezisifu pia Finland na Sweden kwa kujiunga na jumuiya ya NATO.
There is one major difference to the last time I attended this gathering.
Kuna tofauti moja kubwa kati ya sasa na mara ya mwisho nilipohudhuria kikao kama hiki.
Now we are all allies within NATO, as you already mentioned.
Hivi sasa sote ni washirika ndani ya jumuiya ya NATO kama ilivyokwisha tajwa.
This is a direct consequence of Russia's aggression against Ukraine and the return of Russian imperialism to Europe.
Hii imesababishwa moja kwa moja na uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine na kurudi kwa ubeberu wa Urusi barani Ulaya.
Finnish and Swedish membership in the alliance strengthens NATO against Ukraine and the return of Russian imperialism to Europe.
Wanachama wa Finland na Sweden katika muungano wa NATO unauimarisha muungano huo na ni mafanikio kwa usalama wetu sote.
Finnish and Swedish membership in the alliance strengthens NATO and is a security gain for all of us.
Kansela Olaf Scholz na mawaziri wakuu wa mataifa ya ukanda wa Nordic, Sweden, Denmark, Finland, Iceland na Norway katika mazungumzo yao mjini Stockholm walikubaliana kuongeza msaada wa silaha kuisaidia Ukraine. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana leo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev akiwa katika ziara yake ya kidiplomasia ambayo haikutangazwa. Ziara hiyo ya siku mbili inalenga kuihakikishia Ukraine kwamba Marekani inaiunga mkono wakati ikipambana kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi yaliyoongezeka. Aidha, ziara hiyo imekuja chini ya mwezi mmoja baada ya bunge la Marekani kuidhinisha msaada wa dola bilioni 60 kwa Ukraine, fedha ambazo zitaisaidia nchi hiyo kuongeza silaha na mifumo yake ya ulinzi. Aidha, Ukraine hivi sasa inapambana kuwahamisha raia wake kutoka mji wa Vovchansk katika mkoa wa Kharkiv ambako Urusi inasogelea. Ni ziara ya nne ya Blinken mjini Kiev tangu Urusi kuivamia Ukraine Februari mwaka 2022. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Bangkok. Hali ya maandamano ya vurugu imekuwa ikiendelea katika kisiwa cha New Caledonia ambacho ni himaya ya Ufaransa kilichoko nje ya nchi hiyo. Watu wanaunga mkono uhuru wa kisiwa hicho kilichoko katika eneo la kusini mwa bahari ya Pacific mashariki mwa Australia na wanaotaka kujitenga na Ufaransa wamekuwa wakiandamana kupinga hatua za serikali ya mjini Paris za kutaka kufanya mageuzi ya katiba ambayo yatawapa maelfu ya raia wa Ufaransa wanaoishi katika kisiwa hicho haki ya kupiga kura na kuipa nafasi nchi hiyo kuwa na ushawishi zaidi wa kisiasa kwenye Kisiwa hicho. Ripoti zinasema tangu jana Jumatatu maduka chungu nzima na magari yalitiwa moto, huku kukiripotiwa pia kutokea uporaji na watu kukamatwa. Shule na shughuli za huduma za umma zimesitishwa kwa siku kadhaa. Kisiwa cha New Caledonia ni eneo muhimu la kimkakati la shughuli za kijeshi na lenye madini ya nikel. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameonyesha kuamini kwamba muda umefika kwa Ujerumani kuwa na rais mwanamke. Katika mahojiano na gazeti la habari la Stern la nchini Ujerumani, Kansela Scholz amesema angefurahi ikiwa atachaguliwa mwanamke katika nafasi ya rais mnamo mwaka 2027 ambayo hivi sasa ni nafasi inayoshikiliwa na Frank Walter Steinmeier. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.